Siku zote katika ulimwengu wa roho, matatizo mengi yanayotokea katika ulimwengu wa damu na nyama inategemeana na yule aliyekikalia kiti cha enzi. Unapoongelea kiti cha enzi, unaongelea mamlaka inayotawala hilo eneo. Kuna mamlaka inayotawala kitaifa, kuna mamlaka inayotawala kimataifa. Unapoongelea taifa la Marekani, unaongelea taifa lenye nguvu na ushawishi kuliko mataifa yote duniani. Kwa hiyo chochote kitakachoamuliwa na taifa la Marekani inakuwa ni maamuzi na ni amri dunia nzima kufuata. Sasa yule anayekaa juu ya kile kiti cha urais wa taifa la Marekani, shetani anaweza akamtumia au Mungu anaweza kumtumia pia. Lakini tumeona chama cha Democratic, shetani amekuwa akikitumia katika ajenda nyingi za siri kwa ajili ya kukamilisha kusudi la mpinga Kristo. Tunapoona Democratic imeshindwa, tunaona kiti cha enzi cha shetani kimeshindwa. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya sura 6 na mstari wa kwanza ya kwamba alipokufa mfalme Uzia na alimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi. Inamaanisha nini? Inamaanisha kulikuwa kuna watu wanamlilia Mungu, watu wanamtafuta Mungu, lakini walikuwa hawapati majibu kwa sababu kuna mtu amekaa pale, yeye ni shetani, anampinga Mungu, yeye anawakilisha kazi za shetani. Alipokufa yeye, utawala wake ulipoondoka, Mungu alianza kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunamwongelea Harris Kamala na Democratic kama chama cha mpinga Kristo? Jambo la kwanza, katika uongozi wao wa miaka 4, yeye na Joe Biden akiwa kama makamu wa rais na Joe Biden kama rais, tumeshuhudia vitendo vya ushoga na usagaji vikishika kasi ndani ya taifa na ndani ya dunia nzima. Uongozi wao ulikuwa unashawishi vitendo na ulitoa kibali cha hadharani kutambulika vitendo vya kishoga na usagaji kama mfumo kamili wa maisha, kitendo ambacho Biblia imekikataza. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili tulilolishuhudia katika uongozi wao wa miaka 4, tulishuhudia taasisi inayotambua vitendo vya kishoga ikipata nguvu hata ndani ya kanisa. Tumeona wakiamuru ndoa zifungwe, tumeona wachungaji wakifungisha ndoa, tumeona hata viongozi wakubwa wa kitaifa, tumeona Papa akitoa azimio na agizo la kubariki watu wa jinsia moja, kitu ambacho ni kinyume na maagizo ya Mungu. Lakini yote inatokana na nini? Inatokana na kiti cha enzi aliyekikalia. Roho gani zinafanya kazi kupitia yeye? Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, tumeona dunia ikiingia katika umwagaji damu usiokuwa kawaida. Tumeona vita vya Russia na Ukraine, maelfu wakifa, malaki wakifa. Vita vya Israel na Palestina, maelfu wakifa. Tumeona wenzetu wa DRC Congo wakipambana na majeshi ya waasi, maelfu na maelfu wanakufa. Hii ni roho inayofanya kazi katika viti vya enzi. Damu za watu zinatumika kama kafara kwa kipindi chote hiki cha miaka 4. Kupitia miaka 4, kwa kiasi kikubwa uchumi wa dunia ukivurugika. Tumeona mafuta yakipanda bei, gharama za maisha zikipanda bei, vitu vikipanda bei, dola ikipanda kwenda juu, maisha yamekuwa magumu. Kwa nini? Kwa sababu na hivi, kwa sababu Israel inapambana, mafuta yanashuka, yanapanda bei, kwa uchumi umeyumba kwa kiasi kikubwa sana. Tumeona miaka hii 4 kanisa likipoteza mwelekeo kwa kiasi kikubwa. Amekuwa asikilizi ushauri wa watumishi wa Mungu, hasikilizi wachungaji. Watu wamekuwa wakisononeka na wakikata tamaa kwa habari ya mustakabali wa jamii ya Marekani na jamii ya dunia nzima. Kwa hiyo anayekaa kwenye kiti au utawala ndiye anaamua roho gani zifanye kazi katika dunia nzima. Kama Kamala Harris au Democratic inaruhusu ushoga, maana yake dunia nzima itatembea na neno la ushoga. Lakini Mungu amemkataa, Wamarekani wamemkataa Kamala Harris. Tumeona wachungaji wakiomba Marekani, nasi Afrika tukunyamaza kuomba, Mungu akamnyanyua Donald Trump.